Kwamba kuna uwezekano kwamba utumizi wa mihadarati kama vile bangi na miraa miongoni mwa maafisa wa polisi kulipelekea kuuawa kwa Benson Njiru na kakake Emmanuel Mutura huko Embu. Aidha, muungano huo wa wanasaikolojia unasema kwamba ushauri wa kiakili unahitaji kuwasaidia maafisa wa polisi kuzishinda changamoto zinazotokana na kazi yao ngumu. Tuweze kupata taarifa hiyo ambayo iliandaliwa na Waris Kimathi.
Nchini unasema huenda polisi wanaoshukiwa kuwaua ndugu wawili huko Embu walikuwa waraibu wa mihadarati. Wanasaikolojia na wataalamu wa mambo ya akili ambao walitembelea familia ya marehemu Benson na Emmanuel Ndwiga huko Embu sasa wanalaumu utumizi wa mihadarati na baadhi ya askari wa polisi kwa kutenda kazi mbaya katika idara hiyo. Wanasema kwamba polisi ambao ni waraibu wa dawa za kulevya huwa katika hatari ya kutumia nguvu kupita kiasi wanapotekeleza wajibu wao. Mwanasaikolojia Daktari Njiru Muigai alisema kwamba baadhi ya wanapolisi huvuta bangi na kutafuna miraa wanapokuwa wameshika doria, ambalo hupeleka askari hao kutolea unyama wananchi walioajiriwa kuwalinda. Muungano huo wa wanasaikolojia unasema sasa umeanzisha mpango wanapolisi na kuwasaidia kupambana na mawazo na misukumo ya kiakili. Katibu wa muungano huo James Mutitu amesema kuna haja ya wanapolisi kupata ushauri wa kipekee ili waweze kushinda changamoto zinazoandamana na kazi yao ngumu. Askari polisi kutoka kituo cha Yatta huko Embu wananyoshewa kidole cha lawama na familia ya Benson Njiru na kakake Emmanuel Mutura ambao waliaga dunia katika hali ya kutatanisha baada ya kukamatwa usiku wa tarehe 1 Agosti kwa kuvunja sheria za kafyu. Miili ya wawili hao wenye 22 na 19 mtawalia ilipatikana katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Embu Jumanne ya tarehe 3. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Na tukiingia katika masuala ya maambukizi ya korona ni kwamba Kenya imeandika